Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Imesalia siku moja pekee na masaa kadhaa, au niseme yamesalia masaa kadhaa kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga. Utashangaa kwa nini nina furaha sana. Na furaha kwa sababu tunauelekea mchezo ambao utaisimamisha Tanzania siku ya kesho, iwe Simba au Yanga. Matokeo yote ambayo yatapatikana, naamini kuna upande ambao utakuwa na furaha na kuna upande utanuna. Hata kama mchezo huo ukimalizika kwa draw, na wahakikisha kwamba kama ni draw ya kufungana, basi kuna timu itafurahi na nyingine itanuna. Kama kuna timu itaanzisha goal alafu kuna nyingine itasawazisha. Kitu ambacho kinapelekea watu wengi wawe na mashaka kuelekea mchezo wa kesho ni haya ambayo yanajiri kwenye mitandao kwamba huenda mchezo wa kesho dabi ya Kariakoo Simba na Yanga mchezo huo usichezwe. Kwa nini? Leo kulikuwa kuna press kati ya waandishi wa habari na makocha wa timu zote mbili. Upande wa Simba ni kama wameisusia press hiyo mara baada ya kukuta mabango ambayo yana logo za GSM. Na kesho mchezo unaenda kuchezwa na uwanjani tayari mabango ya GSM yashabandikwa, logo za GSM zishabandikwa tena sehemu ya benchi la ufundi. Nitaomba nikusomee taarifa hii ya mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo ambaye anatokea upande wa Azam Media akifafanua swala hili ambalo huenda likapelekea mchezo wa kesho ukahairishwa, yani Simba wasicheze. Na Simba nao wamesema kwamba kama wakiingia uwanjani na wakakuta mabango ambayo yana logo za GSM basi hawatocheza. Nitakusomea taarifa hii kisha tuangalie ni kipi ambacho kinaendelea. Anaitwa Ali Mbaga 5. Kaposti bango la Simba, lakini pia chini kuna logo nyingi za wadhamini TFF, bodi ya ligi, kuna NBC, Azam TV, TBC na GSM. Na chini kaweka caption ambayo nakusomea moja kwa moja, inasomekana hivi: kuna kila dalili ya kesho kukawa hakuna mechi ya watani. Unaweza kuona ni utani, lakini Simba wako serious, asikwambie mtu. Tayari wameshagomea kuongea na waandishi wa habari kuelekea mchezo huo, kisa ni kukuta mabango ya wadhamini yana logo za GSM. Yanga waliwahi kugomea mechi kisa ratiba kubadilishwa ghafla. Kikanuni walikuwa sawa na walisikilizwa. Kinachonishangaza ni kwa nini Simba hawasikilizwi wakati wana sababu za msingi za kutaka kusikilizwa. TFF hapa wanapaswa kupaangalia sana, pataharibu taswira ya mpira kwetu. Kama Simba watagoma basi itakuwa ni dhamira, itakuwa ni dhahiri sasa kuwa na kuna mahala hapako sawa. NB unaambia kwamba Simba wamepanga kuondoka uwanjani kesho kama wakikuta mabango ya GSM ambayo kimsingi yameshawekwa. Mabango ya GSM yashawekwa uwanjani na Simba wanasema wataingiza timu, lakini kama wakikuta mabango ya GSM basi wanaondoka uwanjani na mchezo unaishia hapo hapo. Je, unawashauri nini viongozi wa Simba na unahisi kesho itakuwaje? Na tayari mabango yameshawekwa, na unahisi ni kipi cha kuambia TFF wakati huu kabla ya kuelekea siku ya kesho mchezo wa Kariakoo Derby? Hii itakuwa ni kwa mara nyingine mchezo unajawa na taharuki kama ilivyokuwa kwa tarehe 8 ya mwezi wa 3. Una kipi kuzungumzia swala hili ambao unazidi kutrend kwenye mitandao? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.